Uhali gani msikilizaji, karibu katika makala yetu ya kila wiki, makala ya simulizi ya wiki. Jina langu ni Benjamin Musyimi. Ujio wa jina hili mpya Gen Z umeleta sintofahamu sihaba haswa kwa vizazi vya wazee. Wasichokijua ni kwamba hatuna Gen Z tu, kuna vizazi vitatu vipya: kizazi cha Gen Z, kizazi cha Gen Alpha na kile cha Gen AI. Vizazi vilivyokuja kabla ya vizazi hivi vitatu vinapata wakati mgumu sana kuelewa jinsi ya kutangamana na vizazi hivi vya sasa. Hivyo inatubidi kuyatupia jicho masuala kadhaa yanayohusu vizazi hivi. Hawa ni kina nani haswa? Tofauti yao na vizazi vingine ni nini? Wanapenda nini? Na la mwisho, nini wasichokipenda? Kwa mara nyingine, karibu katika makala ya simulizi ya wiki. Jina langu ni Benjamin Musyimi.
Pale NGC jina ni Kantel, kurapsi ni talent G. Anguka nao, hey. Anguka nao cheki, hey. Anguka nao twende down low now. Stand up to your feet, mikono juu alafu click. Tuliza pesa alafu one lege, hey. Anguka nao one lege, hey. Anguka.
Generation Z inayofahamika kwa ufupi kama Gen Z ni kizazi cha watu waliozaliwa kati ya mwaka 1997 na 2012. Kizazi kilichokuja kabla ya Gen Z kinafahamika kama Milenia na kile kilichozaliwa baada ya Gen Z kuanzia mwaka 2013 hadi sasa kinajulikana kama Gen Alpha. Kizazi hiki cha Gen Z ndicho cha kwanza kuzaliwa wakati ambapo teknolojia imesambaa kote ulimwenguni. Hivyo wanapenda sana mawasiliano ya mitandaoni kuliko yale ya moja kwa moja. Mitandao ya kijamii kama vile Instagram, X ukipenda Twitter, Facebook, WhatsApp na nyinginezo imekuwa kama makao yao rasmi. Mchana kutwa usiku kucha wanafanya mawasiliano yao huko mitandaoni, masomo yao, kazi zao na hata taarifa kama hizi zote wanazipata mumo humo mitandaoni.
Anguka nayo kama uko na new catch ah. Anguka nayo kona pati na magwash ah. Anguka nayo round two kwa hii bash ah. Anguka nayo ati, anguka nayo ati, anguka nayo.
Ujio wa mitandao ya kijamii na intaneti vimerahisisha kazi zao na hata jinsi ya kufanya masomo yao. Hili linatueleza kwa nini idadi ya wanafunzi wanaofaulu vizuri katika mitihani ya kitaifa imeongezeka pakubwa ikilinganishwa na miaka ya hapo mbeleni. Ni katika nyakati zizi hizi za Gen Z ambapo mbinu mpya za kusomea mitandaoni, yani virtual learning, zimeanza kutumika haswa kuanzia mwaka 2020, mwaka ambapo shule zote nchini zilifungwa kutokana na kuenea kwa ugonjwa wa korona. Inatarajiwa kuwa mbinu mpya za teknolojia zinazidi kufumbuliwa ili kurahisisha masomo na ufanyikazi wa Gen Z na vizazi vijavyo.
Anguka nao, hey. Anguka nao.
Katika maeneo ya kazi, Gen Z wamekuja na wimbi mpya la kukaidi mijisheria wanayoiona ya kipuzi. Mijisheria ya hapo zamani kama eti lazima uvalie suti, ufunge tai eti ili ufanye kazi afisini, eti lazima ufike kazini kabla ya saa 2 asubuhi na kutoka si kabla ya saa 11. Hizi na sheria nyinginezo zimefutiliwa mbali katika kizazi hiki. Wanavaa wapendavyo, sio mtakavyo, ila kazi wanaichapa sawa sawa. Wakishafikia malengo yao kazini, hizo zingine wanaziona ni propaganda eti. Gen Z hawa jamani, wana mambo yao. Mikutano hawaitaki afisini, wanaitaka pale pale mitandaoni. Hili lilidhihirika wazi katika maandamano ya hivi majuzi hapa nchini yaliyomtoa kijasho chembamba hasla mwenzao. Yote hayo yalipangiwa mle mitandaoni.
Anguka nao. Anguka nao. Anguka nao.
Kizazi hiki kimepevuka kwa hali ya juu zaidi na kuwahadaa si jambo rahisi. Uliza wanaouza matangazo katika redio, televisheni na hata magazetini. Hawa hawashtuki kusikia eti sabuni fulani inasafisha hata roho, dhambi za mauaji na hata zinaa inaondoa kwa mosho mmoja eti. Eti mkate huu unashibisha kuanzia sasa hadi kesho thenashara, au mareshi haya yananukia kwa masaa 48. Hili hawataki kusikia na wala haliwashtui.
Wana ujuzi na uelewa wa juu wa hata kemikali zinazotumika katika utengenezwaji wa bidhaa hizo zote. Juzi tu walijipaka dawa ya meno machoni kupunguza makali ya vitoza machozi. Ufumbuzi mpya kabisa. Hawa kemia wanaitambua ndani kwa nje. Maamuzi yao katika ununuzi wa bidhaa yanatokana sana sana na kuziona zikitumiwa na mastaa wale wa mitandaoni. Yaani marashi anayotumia mwimbaji mashuhuri, saa anayovalia mcheza filamu na kadhalika. Yaani inaitwa influencer marketing na inafanyika kuko huko mitandaoni. Kwani hujawasikia kina Terence Creative, Papa Fredinga Mwaya
Nataka kufanya kazi na watu wazuri to watu ngajua professional, tengeneza kitu mzuri pia kabisa, ngapenda, lakini kitu singafanya tachukua katika shamba hii nganunuliwa hapa na muhindi.
au Tom Daktari yule wa mijichekesho kule mitandaoni?
Onyesha watu kazi yako, waache kusema uko na majini. Onyesha watu kazi yako, waache kusema unafanya wash wash. Tutakushuku wewe. Tutakushuku.
Hili la influencer marketing hawa wanalifahamu fika, huu mchezo wao eti.
Anguka nao kako single for now. Mdagi mdaglis mteja patikani hadi late night saa 6 ndo taniwai nikupin location na nikofana na hii sukate call niko chomba ya G mi najua utakuwa
Yote tisa la kumi ni kuwa Gen Z pia wana changamoto zao. La mno ni matatizo ya afya ya akili, yani mental health challenges. Hili linasababishwa na kiasi kikubwa cha matarajio yao makubwa maishani. Mfano, umeyaona magari wanayoposti mitandaoni? Hayo si ya shilingi 2. Na sio hilo tu, jamii inatarajia makubwa pia kwa kizazi hiki. Mageuzi ya mambo mengi yaliyoshindikana kwa vizazi vya hapo mbeleni yanatarajiwa kuafikiwa na kizazi hiki Gen Z.
We are giving this country to you. So you must paint a picture of the country that you want to live in, ile ambayo inafanya haki kwa kila Mkenya.
You are the ones to deliver Kenya. If you've never known that, we are waiting for you to arise. The destiny of this land is in your hands.
Aidha, Gen Z na jamii kwa jumla wameanzisha mbinu tofauti za kupingana na changamoto hizi za afya ya akili. Mojawapo ni kampeni za kuwahamasisha watu wanaopitia changamoto hizi kujitokeza kupata huduma za kiafya. La pili ni kuondoa unyanyapaa uliokithiri katika jamii kwa watu wanaopitia changamoto za afya ya akili, yani stigmatization. Upande huo wanasonga vizuri na hilo watalishinda pia. Si walishinda hata finance bill? Hawa usiwachezee.
Beba, anguka nao. Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo.
Kuwaelewa Gen Z itakuwa rahisi zaidi kwa vizazi vingine kuishi nao kwa amani na uelewano. Wazazi wao, walimu wao na hata waajiri wao katika maeneo ya kazi wataweza kutangamana nao vizuri kama masuala haya yataeleweka vizuri. Wiki ijayo tutazungumzia Gen Alpha, kizazi cha kwanza kabisa kuzaliwa katika karne hii ya 21. Kwa sasa nalikunja jamvi la makala ya simulizi ya wiki hadi Jumamosi ijayo. Jina langu ni Benjamin Musyimi. Salia na neema, baraka na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa heri.
anguka nayo.